Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali, na siku hii ya leo ni siku ambayo mchezaji wa timu ya Yanga Feisal Salum Abdallah Feitoto ameweza kutinga katika ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF akihitaji aweze kuvunjiwa mkataba wake. Hii ni mara ya kwanza Feisal Salum Abdallah Feitoto akiwasilisha ombi la kuvunja mkataba katika ofisi za TFF, lakini pia ameweza kutinga TFF akiwa na mwanamama Jasmine ambaye ni mzoefu sana na amesaidia wachezaji wengi sana akiwepo Simon Msuva katika sakata lake la kutaka kuondoka katika timu ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo ametua Bongo tena kumsaidia Feisal Salum Abdallah Feitoto kuhakikisha ya kwamba anavunja mkataba wake na timu ya Yanga. Leo akiongozana na Feitoto Jasmine walitinga ofisi za TFF na moja kwa moja mchambuzi wa soka Tanzania Shaffih Dauda yeye ameweza kuandika mambo mazito sana kuhusu sakata hili baada ya Feisal Salum Abdallah Feitoto kufikisha barua yake katika ofisi za TFF akihitaji kuvunjiwa mkataba wake. Shaffih Dauda ameandika, binafsi nimeona taarifa ya kuwa Feisal Salum Abdallah Feitoto amepeleka maombi rasmi TFF kuwa anataka kuvunja mkataba na timu ya Yanga. Natamani sana washauri wake wampe ushauri sahihi sana na nini cha kufanya kwa maslahi ya hiki kipaji kikubwa sana cha mpira ndani ya nchi hii. Washauri mnayo nafasi nzuri ya kumsaidia. Mwanzo mlisema Feisal Salum yupo sahihi kuvunja mkataba na amefuata njia sahihi bila kujali kuwa FIFA wanapinga unilateral termination. Sasa kama alikuwa sahihi, kwa nini leo yamepelekwa maombi TFF? Kwa nini maombi tena kama alikuwa yupo sahihi, na kuwaje apeleke tena maombi? Bado mkatuambia akienda CAS basi atashinda mapema sana hii kesi. Tayari kaomba review wamempa, ila hajaenda CAS. Amerudi tena TFF kuwasilisha kuvunja mkataba. Kwa nini imekuwa hivyo? Washauri tunaelewana? Kwa sasa TFF lazima watakaa na Yanga, kisha Yanga lazima wakae na Feitoto ndipo wakubaliane. Yani inaitwa mucho kitaalamu. Feisal Salum Abdallah hapaswi kuwakwepa Yanga, ndio watu pekee wa kuweza kufanikisha hiki kitu ambacho anakihitaji. Njia ilikuwa rahisi sana kwa Feitoto, kaa na mwajiri wako ambao ni timu ya Yanga, malizaneni tu kiungwana, na Yanga hawawezi kukataa kumruhusu kijana wao, nahodha wao na mchezaji aliyetumikia kwa mafanikio timu ya Yanga, lakini ni suala la utaratibu. Kwa nini mnairuka Yanga kwenye hili? Just tell our brother aende tu pale Yanga, jambo dogo sana sana, ila bahati mbaya sijui ni nani anamshauri hivyo. Mwanzo ilikuwa kama watu wanashindana kutaka kuonyesha Yanga hawajui wafanyalo, lakini tukubaliane ni wakati wa kuungana na Yanga kwa maslahi ya kijana, kisha wampe mkono wa kwaheri akacheze mpira na kutumikia kipaji chake atakapo, sio muda wa kutunishiana tena misuri. Fanyeni kwa maslahi ya kijana. Hiki ndicho alichokiandika Shaffih Dauda kwamba watu ambao wanamshauri Feitoto wamshauri vizuri. Jambo pekee lililobakia ni Feitoto kurudi katika timu ya Yanga kufanya mazungumzo na kuhakikisha kwamba hiki ambacho anakihitaji, maombi ambayo ameweza kuyawasilisha TFF ya kuvunjiwa mkataba, watu pekee ambao wanaweza kufanikisha jambo hilo ni timu ya Yanga pekee. Kwa hiyo Feitoto Feisal Salum Abdallah anatakiwa kuwa mpole na kurudi kwa mabosi wake timu ya Yanga kuhakikisha ya kwamba wanazungumza, lakini pia anapata baraka zote na kuondoka katika timu ya Yanga kuelekea huko ambako anahitaji kwenda kupiga soka. Una nafasi ya kutuachia maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Shaffih Dauda, lakini nikusihi kwa taarifa mbalimbali, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu.